Nataka mumuulize maswali. Sana kuja kwenye kampeni atakuwa mwema sana, lakini maswali manne msikose kumuuliza. Swali la kwanza, wako wapi watu wetu waliopotea? Akijibu tumpe kura, lakini tano tu, zingine zote Membe. Swali la pili, iko wapi mipango ya gesi yetu ya Kilwa, Mtwara na Lindi? Kwa nini ameacha miradi kuendeleza miradi ya gesi ya kusini? Kwa nini? Anijibie swali hilo. Asipojibu tutamrudisha nyumbani kwao. Swali la tatu ambalo nataka mniulizie na wema wote atakaoonyesha, kwa nini mikoa ya kusini haina barabara za kudumu? Achia mbali barabara iliyokwenda mpaka Tunduru, Masasi, lakini kwa nini hakuna barabara kwa mfano kutoka njia panda kwenda Pande? Kwa nini hakuna njia za wilayani na vijijini, wakati sehemu zingine zote kuna barabara za kwenda kwenye vijiji na wilaya? Ajibu swali hilo, kwa sababu alikuwa waziri wa ujenzi. Ajibu swali hilo. Asipojibu kura zote kwa nani? Swali la nne ni lazima mumuulize, kwa nini ameingilia soko la korosho, ufuta na mbaazi? Kwa nini ameingilia? Hebu niulize swali, kwani Kangomba ni dhambi? ACT Wazalendo inawaapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, tuchagueni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu. Kangomba, endeleeni, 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 hakuna wa kuwakataza, kwa sababu dunia yote hii biashara inaendeshwa na Kangomba. Kwani ndege zinazonunuliwa anakwenda kununua kwa mtengenezaji? Ni Kangomba wa ndege. Mmenifurahisha nyinyi hapo kona hiyo. Kwani wavuvi mnapovua samaki pwani, mkivua samaki pwani, halafu anakuja mtu anawachomea nyavu zenu, mnadhani Membe atapita njia hiyo? Mimi sitachoma moto nyavu zenu. Mtavua samaki awe dagaa, awe middleman, sijui awe wa katikati awe mkubwa, mtawavua tu. Mwenyezi Mungu ametupa rasilimali hiyo, hayupo wa kutunyang'anya. Mtavua samaki, bora tu taratibu zifuatwe, hayupo atakayechoma nyavu zile moto. Na kama ni waziri nitamfukuza siku hiyo hiyo. Na nyinyi wavuvi, mkivua samaki huko, wewe wakubwa, wewe wadogo, wauzieni watu wa Kangomba kama mnavyofanya, alafu Kangomba atapeleka sokoni kama mnavyofanya, hakuna atakayeendelea. Masoko mpo, masoko moto. Kimbunga cha ACT ndicho hiki, kilianza Zanzibar na Pemba,